Ili kwako nalitafsiri vipi?
Biashara ya kanisa inalipa mjomba.
Eh?
Wale wote hamna kitu, wale biashara ya kanisa inalipa.
Bwana.
Akia nani na watu wakija kushtuka sijui 2050, kwa sababu kitu kinachoitwa imani, ukiaminishwa na ukajaa, unaweza ukaamua ukatoe uhai wako kwa sababu ya mtu, kumbe kakuuvisha imani. Hapa Bongo, Dar es Salaam, Dar es Salaam, Mwenyezi Mungu anisamee kama naongea unafiki, na mimi ninaomba anipe mtihani wote. Hamna manabii hata mmoja, wao wote wafanya biashara, mpaka unayemjua wewe ni wafanya biashara.
Mjasiriamali wewe.
Na nilikuwa napenda serikali ingechukua kodi, ingepata sana, ili ichukue kodi pale. Ni biashara nzuri kweli ya kanisa.
Unataka kutuaminisha nini Taz Genius?
Kukuaminisha kwamba hawa wote ni matapeli wa kutumia maneno laini ya kuegemea kwa Mwenyezi Mungu. Yaani mimi ninatumia Juma wakati mimi ni Shabani, alafu ninataja jina lako kujipatia kitu fulani, wewe unaamini, umeelewa? Kwa sababu tayari wewe una imani.
Watu wanadai kwamba kutoka sehemu mbalimbali, wengine wanasema wameona kwenye ushuhuda kwamba wamepata mafanikio baada ya kuombewa na mtumishi wa Mungu.
Sikia nikwambie, nisikilize mwandishi.
Sikiliza kwa makini.
Unajua hapa ni wapi? Ni mjini, ni kijijini?
Hapa mjini.
Hapa ni mjini, kijijini?
Mjini.
Hapa ni mjini, kijijini?
Mjini.
Sikiliza basi. Tumia akili. Tuishie hapo.
Tazi umewacha watu njia panda.
Kwani hapa ni mjini, kijijini?
Kwa maana hii hapa kuna watu wakikupa ushuhuda wa maisha yao wanakwambia mimi bila yule nisingetoboa.
Mimi nakupa milioni 5 bana, nifanyie ushuhuda bana, wewe ulikuwa msukule pale, utaacha milioni? Nakupa 500,000 bana, mimi nilikuwa hali mbaya bwana, nimefika hapa nimepona, natoa chozi 500,000, nashindwa kutoa chozi.
Mtu anatoa.
Sasa achana na hiyo ushuhuda feki, kuna ile imani tu ya mtu mwenyewe anapona kweli kupitia tu imani, sio yule.
Kwamba kaamini.
Yule aliamini tu, bahati mbaya vup. Hawa wote manabii ni wafanyabiashara. Mimi mwenyewe natamani kanisa, nitafungua kanisa inalipa.
Kazi.
Nakwambia ukweli, kanisa ninalo la mizimu. Sasa nitatafuta waumini, yaani waumini wanatakiwa, lile ndo kanisa la kweli, sawa. Mungu yupo, lakini hao wafanyabiashara, wewe nabii anakunywa waini nabii, bwana we, Mafuta udongo.
Kwa mafuta udongo.
Sasa si biashara nzuri kabisa. Sasa mafuta udongo, kwa nini usichukue kwako ukaweka ukamwomba Mungu afu akakusaidia? Ina maana yule ni Mungu mpaka aombee udongo wewe ukuponye. Ina maana kama Mwenyezi Mungu kwenye kitabu cha Biblia inasema amelaaniwa mtu yule ategemeaye mabwana hawa.
Wawili.
Hapo jibu unalo una?
Jibu nalo.
Sasa kama jibu unalo, hiyo hiyo imetengenezwa, watu wanaangamia kwa kukosa Wale wote pale udongo kwa jina la Yesu, mafuta ya upako, maji, hawana maarifa.
Maarifa.
Siku wakiamka waishafilisika. Pokea gari, mnamnunulia gari. Mbona ukiambia pokea gari, wewe gari upokei?
Si mganga ajigangi.
Mganga ajigangi. Hayo maneno ya wahenga ya uongo. Walikuwa wahenga wana njaa, kwa walikuwa hawana uhakika na kazi zao, kwa ndio maana wakawa wanaongea maneno hayo.
Inasema kwamba chako ni chako na kitabaki kuwa kwako
kabisa.
Maneno ya mtumishi wa Mungu.
Sasa mali chako ni chako, kwa hiyo wewe unataka usema kichwa chako kinaweza kaja kwangu?
Na watu wakienda na wapa kilichokuwa chao.
Kilichokuwa chao.
Nakwambia chukua udongo kaeke nyumbani kwako.
Sasa ile ni imani. Udongo huo huo unaweza ukakusaidia, ila sio ule udongo aliokupa yule. Ile imani yako ndio imekusaidia kisaikolojia. Wengine wana matatizo ya kisaikolojia, wanaamini wana matatizo. Kwa hiyo wakienda pale kanisani wanaamini wamepona, kumbe saikolojia yao imerudishwa na maneno. Unawekewa kama kibiti kizuri, kama cha kulainisha, afu yani unajua ai bana intelligence.
Sasa Taz Genius, wewe King of Medicine.
Yeah.
Wewe si uogopi?
Naogopa nini?
Wewe si unasema ukweli? Hebu waambie watazamaji wa wasanii feki na bandia wakina nani?
Wasanii feki
Na bandia wakina nani?
Wasanii feki?
Ah, nani? Bwana mpaka nachanganya mafaili hapo.
Wasanii
Au watumishi feki na bandia na wakina nani?
Sasa unaharibu ugali wa watu. Sasa kisheria usimtaje mtu jina, ila mimi si nimesema Tanzania hamna nabii, yote ni matapeli, wanapata fedha kwa njia ya udanganyifu.
Umesema Tanganyika?
Tanzania.
Tanganyika
Sio Tanzania. Nani, Kenya wapo, Uganda wapo, Nigeria wapo. Sasa hivi dunia imeharibika, manabii wa uongo ni wengi. Umesikia baba? Kwa hiyo wewe mimi we, dunia ina mambo. Hela kuitafuta inatakiwa upambane.
Maswala yamekuwa mengi kwamba kwa nini hawa manabii feki wamekuwa wakiwakamata sana mama zetu jinsia ya upande K.
Sasa wa mama zetu, mama ushasema mama anaitwa Hawa, ni wepesi na ni wenye huruma na ni wenye kuamini. Hata sisi waganga.
Wateja wengi wanawake. Kwa hiyo hawa ni wadhaifu mama zetu, kwa udhaifu wao ndio wanategemea kujua umo umo. Kwa hiyo no way, no way out man.
Katika kufunga kwenye mjadala huu hapo, unawaambia nini sasa jamii kwamba izinduke au iendelee kulala?
Jamii mimi ninachoiambia iamini kinachoamini, ila kunapofikia wakati wa kujua kwamba umelala nje.
Na anaukiri ukweli ambao wengine wanaogopa kuongea.
Nani ni Freemason sasa?
Chief Goodlive kwa yeye alivyodai anaupenda toka akiwa mtoto, ikimaanisha kwamba ameuingia akiwa mkubwa.
Yeye alisema ni Freemason.
Yeah. Kauli yake tukimnukuu, naupenda Freemason toka nikiwa mtoto.
Walioko ndani ya kisima huwa wapigi kelele, ila walioko nje ya kisima huwa wanatamani kuingia kwenye kisima.
Unataka kutuambia nini?
Mimi namjua kwanza, napenda kwa sababu ni mpambanaji. Ni mpambanaji, kila mtu anatafuta riziki kwa engo yake, lakini yule sio Freemason. Hawa wote mitandaoni ni waongo waongo. Sisi tunajua protocol za Freemason na tunajua kwanza wanaga kelele, ila sasa wale wanaongea kwamba ni mafreemason kwa sababu vijana wengi wa Kitanzania au wa kidunia wanaamini kila aliyoko Freemason ana mafanikio, na wenyewe ndio wanapigiwa hapo hapo, kwa sababu si unaamini mimi niko Freemason, nikikwambia nipe dola 2500 ili tununue pete au tununue kitu fulani, si unanipa, unaamini utapata mafanikio? Ni moja ya njia ya kutafuta riziki. Kwa hiyo ni tamaa tu za vijana.
Mtu kutoka hadharani kutoa kauli kama hizo ambako kwa vizazi vya nyuma ilikuwa ni nadra kuvisikia watu wakiziongea. Hii inamaanisha nini katika kizazi cha leo na kukiendea kizazi cha kesho?
Hii inamaanisha ni kupretend kwenye social media, kuaminisha ukweli wa uongo usiofichika na uzindaki wa kuweza kujipatia kipato. Umenielewa hujanielewa?
Mimi nimekuelewa, tumueleweshe mtazamaji.
Yaani in short, kama mtazamaji awe na akili timamu, hao wanaojitangaza mafreemason sio Freemason, alafu wengine maisha ya social media ni tofauti na maisha halisi. Hawa tunaoamini labda wako hivi wako hivi, lakini tukikupa detail zao unaweza ukachoka. Kwa hiyo tuishi kwa sababu kila mtu ana maisha yake, ila ukija kunioji mimi, ukinipambanisha na watu uwaga mimi nawaweka wazi. Kwa hiyo mimi usifanye watu wakanichukia, ila hata wakinichukia sijali, ila ukija kuongea na mimi kunioji itabidi niseme ukweli kwa sababu mimi nimenyooka.
Vipi kama kusema kwako kweli ndo kwa sababu ya watu kukuchukia?
Kwa sababu mtu mkweli anachukiwa, si anasema ukweli? Na watu wengi wanapendaga uongo. Sasa mimi siko kwenye uongo, mimi ninasema ukweli kwa sababu ninajua vitu hivyo mjini navijua. Vitu hivyo mjini navijua. Sijui unanielewa? Navielewa sana. Kwa hiyo kila mtu asiyejua maana, mimi huwa napenda kumpa maana ili imsaidie, na akipenda anisikilize, asipopenda asinisikilize, lakini mimi namfungua masikio na njia, kwa sababu unaweza kuwa una macho unaona, lakini katika ulimwengu au katika siri fulani uzioni, hujui.
Bwana, tukitoka hapo kwenye story ya Chief Goodlive, kuna kijana ambaye anakuwa kakasi sana kwenye ishu ya sanaa na uigizaji, Clam Vevo, ushawahi kumsikia?
Anajituma. Yule ni kijana anajituma. Shida wa Tanzania wanaamini mtu akifanikiwa lazima awe Freemason, sijui awe mchawi. Hapana. Mwenyezi Mungu ndio anapanga maisha ya mtu, na ukifanya kazi kwa bidii, Mwenyezi Mungu akitaka kukuinua anakuinua tu kwa staili yote. Tumeumbwa na bahati, mifumo ya kivuli cha uchifu, cha utemi na kivuli cha mkia na kichwa. Kwa hiyo ukiwa kivuli cha kichwa ni rahisi kufanikiwa. Kwa hiyo sio anayefanikiwa. Sasa kwa sababu Watanzania au watu waishazoea anayefanikiwa lazima awe hivi, na kutokana kwenye misemo ya watu, watu wanaamua tu kwenda nayo hivyo, lakini hamna lolote. Hao wote mimi naona weupe, wote hao. Wote naona weupe.
Watu wamekuwa wakimjia juu kutokana na kuona hata baadhi ya sini kwenye movie zake, kukaa ndani ya majeneza, aina ya movie ambazo anazitoa, watu kama kwa wakimnasibisha na kuingia kwenye Freemason hivyo. Na umekuwa ukisikia maneno yakitajwa mara nyingi sana katika midomo ya watu. Kwa nini iwe kwa Clam Vevo sio kwa mtu mwingine?
Anatumia akili, kwa sababu kama watu wanazusha hivyo afu ukawapelekea udambu udambu hivyo, lazima uwe midomoni mwako. Clam anatumia akili ili ya kupata riziki. Napenda anapotumia akili.
Yaani mtu akisema we Freemason, we vile vitu ili akuongelee, ili akufuatilie. Na kwenye mitandao au hii ni social media unatakiwa uongeleke, ufuatiliwe. Kwa wale wanaishi kutokana na akili ya mtandao. Safi.
Wanasema kwamba inaweza kwa sababu mojawapo ya maagano ya shetani kukaa ndani ya majeneza.
Clamvevo hana maagano yoyote. Kwanza hata Clamvevo, hata mganga wake hana dawa nzuri ya kumfanya awe pale. Ni nyota yake tu. Achana na maneno ya watu. Mimi ndo nakwambia.
Ulimwangalia.
Achana na maneno ya watu. Mimi ukiniambia nitakwambia moja, mbili, tatu. Hakuna nini wala nini. Hii mitandao usipokuwa makini utatapeliwa. Kwa sababu gani? Wewe si unapenda vitu vizuri, unaamini wote walioko ni Freemason. Sasa kama hapa Bongo Freemason ni nani? Hawa wote wanatembelea upepo, hakuna Freemason hata mmoja hapa. Hawa wanatembelea upepo kwa sababu kuna watu wanahisi hivyo, ngoja tutembee hivi, na watu wengi wanaamini mafanikio yako kwenye Freemason. Kwa hiyo wale wanavyokuja kichwa kichwa wanakula za uso.
Kwa tuseme kwamba watu wamekuwa wavivu wa kufikiri kiasi cha kwamba mpaka watu wanaofanikiwa wote wanasibisha na Freemason.
Wana tamaa alafu hawana njia za kupata riziki. Yaani unapokuwa na tamaa uwe na mkondo au njia. Wana tamaa afu wanaamini hela ni hize. Kumbe wale wengine zile mali sio za kwao. Wale wengine pale wako kwenye karata tatu. Yaani wanakuaminisha hivi lakini wanaishi hivi. Kwa hiyo lazima uelewe blaza, mjini hapa kuna mambo mengi, ukianza kuongea yote tutaendelea kuchukiwa sana.
Ukipata nafasi ya kuongea na Clam utamwambia nini akiwa kama mdogo wako?
Bana, apige kazi, apige kazi, apige kazi sana, ila aache vijitabia fulani na yeye vya uongo uongo hivyo, uongo uongo sasa anashusha. Yaani uongo uongo wake sio kwenye maisha, na maisha ya kawaida tu alhamdulillah tuseme. Kwenye kuongea, yani ajue akiwa kwenye press hivi anavyoongea, ajue kuna Watanzania, kuna watu wenye akili wanamwangalia na wanamjua. Kwa kidogo chenga za uongo uongo achane nazo ili afike mbali, awe tu normal, aongee tu maisha kiuhalisia, asiigize kama hao wengine waigizaji.
Katika sehemu ambayo umekuwa ukifanya poa sana Taz Genius ni kwenye eneo ambalo umekuwa ukiongelea celebrity mbalimbali na industry ya muziki na Bongo Movie kwa ujumla. Jana tuliona msanii wa muziki kutoka hapa Tanzania Harmonize Rajabu mwenye mta Konde Boy akirudiana kuonekana kwenye sehemu moja wakifurahia na aliyekuwa mpenzi wake wa zamani Kajala Frida.
Mimi naona vizuri, kupendana si vizuri kwa sababu Kajala ninaamini sasa hivi ataanza kuongelewa tena kwa sababu tayari kiupande wa nyota kimapenzi Harmonize yuko chini, kwa maana Harmonize kwenye mapenzi kiuhalisia nyota yake kimapenzi iko chini kwa Kajala. Ina maana Kajala analoliongea liko juu, ila kiupande wa industry ya macho ya watu Harmonize kinyota yuko juu kwa sababu tayari ni maarufu. Kwa hiyo sasa anavyokuwa kwenye penzi la Harmonize, Kajala na yeye ataanza kuondoka, maana alikuwa ameshuka, ataanza kuongelewa kwenye mambo midomo ya watu, ataanza kuongelewa kwenye event mbalimbali, kwa sababu tayari yupo na mtu ambaye tayari kwenye ulimwengu wa sanaa tayari yeye kaisha toka, tuseme alhamdulillah, anajulikana julikana na anafuatiliwa kivyake.
Unaona upendo katikati yao au trending kwenye kile walichokifanya jana?
Harmonize anampenda sana Kajala, ila Kajala kiuhalisia ana upendo, ila Kajala ni mwanamke pia ambaye anapenda sana kusikiliza vitu vya watu, lakini pia ni mtu ambaye akiliamua lake huwa asikilizi mtu. Sasa Harmonize anatakiwa apunguze ushamba. Harmonize ujue ushamba sio tusi. Kila mtu ana ushamba wake. Mimi ushamba wangu wa magari bwana, ila kwenye nyumba, yani mimi ukiniambia gari naona kama unaniambia sijui kitu gani, ila ukiniambia nyumba, mimi hata kesho najenga nyumba kwa sababu ndio ushamba wangu. Sasa Harmonize bado ana ushamba kwenye mapenzi, yule inatakiwa aende naye akiwa kwenye kazi awe kazi, kimaaba awe mahaba. Sasa anataka kuleta umahaba star kwenye mahaba ya halisia. Kiuhalisia Kajala ana mapenzi ya kweli, lakini pia ni mtu ambaye anatakiwa apate mtu mwenye discipline. Lakini mi naona kama Harmonize discipline sasa hivi atakuwa nayo. Mi napenda wapendane.
Unaiona kesho furaha kwenye maisha yako?
Mimi nisioni kesho pale, ninaona mapenzi yapo, wanapendana, lakini sioni kudumu sana tena. Sasa si unataka ukweli? Kudumu sana wale wako unajua kutuburudisha. Na Kajala pale hajakaa kifala, yule kakaa kimasilahi, labda ukae ukijua, lakini ni mtu ambaye mwenye upendo wa kweli, lakini sometimes maji kujaa maji kupua, na anayefanya maji kupaa maji kujaa ni Harmonize inatakiwa ajirekebishe katika lifestyle yake. Usela usizi.
Bwana, leo Tazi hatuna vingi, lakini ili kubwa ndo tulikuja nalo. Tukaambia bwana, tutana Tazi, hebu muulize kuhusu hiki Kwamba kumekuwa
Hiki.